Nafikiri ile jambo ambayo inafanya hizi kesi zikuwe ama zilete watu kupigana sana kwa sababu watu hawajajua njia ya kufanya succession. Na leo ndio nimeelezea watu ya kwamba kama shamba ni ya mtu marehemu, hakuna njia ingine ya kurithi ama kugawa hiyo shamba mpaka succession ifanyike. So nafikiri hiyo ndio shida sana yenye pengine watu hawajui njia ya kufuata na pengine njia tena maneno ya gharama, lakini gharama si kubwa sababu fees ambayo inalipwa kufile case ya succession sio mingi.
Okay, kwa wakati mwingi mi naitwa Jared Ondiek kutoka KBC.
Asante sana, asante sana.
Wakati mwingi huwa tunakuwa katika ile sehemu ya uhalifu ama maeneo ya uhalifu kwenye umetokea. Maafisa wetu wa polisi wakati mwingine hawatumii ile SOP ama standard operating procedures. Sasa kama mahakama mtafanya nini ili kupata kwamba mmehakikisha haki kwa waathiriwa?
Asante sana. Kwanza mtu akiwa ameathiriwa ama ameshtakiwa na kosa fulani, katiba inampea haki fulani kuanzia wakati anaposhikwa mpaka wakati anaposhtakiwa kotini mpaka wakati kesi yake inaposikilizwa. So kwanza, vile mnavyojua ya kwamba idara ya mahakama kazi yake kubwa ni ya kulinda haki na haki kama ya kusikiliza kesi kwa njia ambaye ni tunamaliza kesi kwa njia ya haraka, ya kwamba yule mshtakiwa amepata stakabadhi zote za kesi ili aweze kujitetea vizuri, na ikiwa mwananchi yeyote ako na shida ama hajahudumiwa vizuri ama haki yake haijalindwa, tuseme wakiwa kwa mikono ya polisi, anafaa aseme kotini na koti itaweza kuchukua kuweza kutatua hiyo maneno.